Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshauliza swali tayari kwamba Nabii Isa alayhi salam alitoa bishara ya ujio wa Mtume Ahmad. Baadhi ya watu ambao wanasema kwamba yeye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeuliza swali, Sheikh Malezi, tafadhali nisaidie, waulize hao ke je, katika maisha yote ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 63 wakati Mungu aliongea naye, yeye aliendelea kupokea wahi. Je, siku yoyote Mwenyezi Mungu alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Ahmad? Vile vile, je, alimtaja kwa jina la Ahmad? Kwa sababu najua kwamba Mungu alimuita ya ayyuhal muzammil, ewe Muzammil, ya ayyuhal mudassir, ewe Mudassir, Yasin, ewe kiongozi, na kadhalika. Vile vile alitaja kwa jina, alimtajia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina, alisema Muhammadur Rasulullah. Vile vile alisema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Vile vile alisema wama Muhammadun illa rasul. Vile vile alisema ma nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani mara nne katika Qur'ani tukufu alimtaja Mtume Muhammad kwa jina lake asili. Je, swali langu, je, wakati wowote kwa njia yoyote Mungu alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Ahmad au alimtaja kwa jina la Ahmad? Sheikh Malezi, tafadhali ninasubiri jibu lake. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullah.